Nikaona zile boksi zinapita mbele yangu pap. Ilikuwa ni juzi tu tumeanza ya maombi ya siku 3. Mimi nimetulia hapa tuko tunaomba na wenzangu, ni kama ninaona maboksi fulani yanapita pap. Yalikuwa ni matatu yakiwa yameunganika pamoja. Nikaanza kuhoji moyoni, haya maboksi yana nini? Nikawa ni kama najaribu kuona yale maboksi ndani yake. Boksi ya kwanza nikaona kama lina vitu vidogo vidogo vingi vizuri, vitu vidogo vidogo vingi vingi vizuri. Yesu asifiwe sana. Alafu boksi ya pili nikaona lina vitu vikubwa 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 vingi sana. Alafu boksi ya tatu nikaona mle ndani kuna njiwa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Utanielewa sasa. Kwa hiyo nikaanza kuuliza Roho Mtakatifu, mwaka 2019 unataka nini? Haya anayosema ndiyo Mungu anataka kwangu. Na kama na wewe unataka sema amina. Kabisa mimi nakwambia, na lazima yatokee katika jina la Yesu Kristo. Na mimi ninasema mwaka 2019 ni mwaka wa bahati kwangu. Jamani, haleluya. Shida za mwaka 2019, adha nilizozipata huko nyuma zinakoma kwa jina la Yesu Kristo. Shida ulizozipata 2019 na kurudi nyuma zinakoma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni mwaka wa bahati. Haleluya. Sasa kuna vipindi vitatu. Nikaanza kuendelea kufuatilia hii maana yake nini. Roho Mtakatifu akanifundisha kuna vipindi vitatu katika mwaka 2019. Nakwambia mambo ambayo sijatunga, sijapanga, sikujua. Nakwambia mambo tulikuwa kwenye maombi na Mungu tunayemwomba ni hai, ni live. Anasikia, anajibu. Moja kati ya mahitaji yangu hujui tu wewe. Moja kati ya mahitaji yangu toka mwezi wa 9. Naomba Mungu, naomba kupata dira ya mwaka 2019. Toka mwezi wa 9, nimeomba mwezi wa 9 natafuta dira ya mwaka 2018, 19. Nimeomba mwezi wa 10, nimeomba mwezi wa 11, wa 12, ni miezi mingapi hiyo? Kwa nini Mungu asinipe dira ya 2019? Jamani, haleluya. Na nilimwambia Yesu, ikiwa umenichagua kuwa mchungaji nisimamie watu, sitaki tuingie 2019 tukiwa gizani. Mungu akaleta maboksi mbele yangu, sema amina. Jamani, haleluya. Namba 1, bahati zinaingia nyingi ndogo ndogo. Namba 2, bahati kubwa kubwa, mavitu sasa tuliyopokea yanakuwa makubwa. Namba 3, njiwa. Uongozi wa Roho Mtakatifu unatanda kuyalinda na kusimamia. Piga kelele kwa Bwana Yesu aliye hai. Jamani, haleluya kwa Bwana Yesu aliye hai.